Kwa jina naitwa Fadhili Awami Mboga, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa nafasi ya udiwani ndani ya kata Makangarawe. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa afya njema na leo tumeweza tumepita kwenye michakato yote na leo tumeweza kufika hapa. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuweza kunipa ridhaa hii ya kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru pia viongozi wangu kuanzia chini kwenye shina mpaka taifa, kwa sababu mchakato wetu haukuwa mdogo, ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Lakini baada ya Chama cha Mapinduzi kuniteua kwa kuletea majina yale kwa mara ya kwanza, lakini tatu, niwashukuru wajumbe wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia mkutano mkuu wa kata kuweza kunipa kura za kutosha. Hii ni ishara kwamba of course chama changu na wajumbe hawa na wanachama kwa ujumla kuweza na imani na mimi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini baada ya shukrani hizi, naomba tu niongee kidogo kwamba waendelee kuwa na imani na mimi. Kuna mambo mengi ambayo tutafanya kwa kushirikiana nao. Kuna maendeleo mengi ambayo tutayafanya. Kwa mfano, upande wa elimu, tutahakikisha kwamba tunaboresha upande wa elimu. Tunajenga shule yetu ya kata ambayo tayari uwanja sasa umeshapatikana kupitia diwani mwenzangu wa awamu iliyopita wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hata kwenye upande wa afya tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaenda vizuri wakati itakavyowezekana, kushirikishana mimi na wenzangu ndani ya chama na serikali kwa ujumla na wenzangu kwa wengine na wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba kwenye afya pia tunaenda vizuri hata kwa upande wa miundombinu. Kwa hiyo nichukue nafasi nishukuru sana, na leo hii pia niwashukuru wenzangu wanachama na viongozi wangu kwa kunisindikiza kuja hapa kuja kuchukua fomu hii ya serikali kwa upande wa kuwania hiyo nafasi uchaguzi mkuu wa 29 Oktoba. Jambo la kwanza ambalo kwa kweli imenipa msukumo mkubwa sana mpaka nikachukua fomu na nikaingia kwenye mchakato huu. Kwanza kujenga mahusiano ndani ya chama changu kwanza, kwa sababu chama ndio mama yangu. Kupitia chama leo ndio naingia kwenye nafasi hii. Lakini pili, na wananchi wote wote kwa ujumla. Lakini tatu, hata wadau ndani ya kata, hata nje eneo langu la utawala, hata nje ya kata, nitahakikisha kwamba tunashirikishana na changamoto zote ambazo zipo kwa kadri itakavyowezekana, Mungu atakavyonijalia, tutashirikishana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa kasi sana. Kwa haraka haraka tu, tuna changamoto nyingi. Kwa mfano, tukianza tuna upande wa afya, sisi zahanati yetu haifanyi kazi masaa 24. Kwa hiyo nitahakikisha tunashirikishana ili kwamba tuweze kuipanua kwa haraka, kutengeneza vigezo vya haraka haraka, ili kuweza kutengeneza mazingira kufanya kazi masaa 24, ili ifanye kazi masaa 24, kwa sababu ndani ya kata ya Makangarawe population ni kubwa, idadi ya watu ni kubwa ambayo ipo. Lakini pili, kwenye upande wa elimu, kwa kweli ndani ya kata ya Makangarawe, sisi kata yetu nafikiri ni ya mwanzo ukionyesha na kata zingine za Buza na maeneo mengine, lakini mpaka sasa tuna shule ya sekondari. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru na kumpongeza diwani ambaye amemaliza wakati wake, Mr. Morris Kapinga, ameweza kupambana kwa nafasi yake, tumeshapata eneo. Kilichobaki sasa ni kujenga shule nzuri na ya kisasa ili kwa kweli tuweze kupata huduma ya sekondari. Na mimi nasema tu tuendelee kushirikiana kwa kadri itakavyowezekana, tuweze kuangalia ile shule tuitengenezee miundombinu ya namna gani, kwa sababu najua, sababu mimi ni mdau wa elimu na mtaala wetu mpya sasa hivi ni kwamba elimu msingi ni darasa la kwanza mpaka form 4 ndio elimu msingi ya sasa. Kuanzia wanafunzi darasa la 4 kushuka chini, na wote hawa wataishia darasa la 6, watajiunga na kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu na cha 4. Kwa kweli kuna kitu ambacho natarajia kukifanya ndani ya kata hii kuhakikisha kwamba tunashawishi ikiwezekana kwenye hiyo shule yetu ambayo tunaenda kujenga mpya ianze darasa la kwanza ya Kiingereza, baadaye iweze kuungana mpaka kidato cha 4, kwa sababu mtaala wetu darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 ndio elimu msingi hiyo. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kwenye kipengele hiki cha elimu kwa kweli nitatia kelele kweli kweli, nitawasumbua viongozi wangu wa juu na nitawashirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ile swala inakaa vizuri. Lakini sio hilo tu, hata kwenye upande wa miundombinu mingine, miundombinu ya barabara, mitaro, tutaweza kutengeneza mazingira iweze kuwa rafiki. Kwenye upande wa vivuko, kwa hiyo tutashirikisha serikali yetu na wakati itakavyowezekana na wadau mbalimbali, hata pia chama changu tutahakikisha pia kile ninachokifanya lazima chama kifanyeje, kijue. Vikao mbalimbali tutavifanya. Lakini hapo nimeanza kusema mambo ya vikao, mikutano ya wananchi, hayo yote niliyozungumza lazima pia wananchi wangu waweze kujua kwamba nini kinachoendelea.
Kwa majina naitwa Julius Mtada, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Makangarawe, lakini pia kwa mujibu wa katiba mimi ndiye mkurugenzi wa chaguzi zote za Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo ni utekelezaji wa matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria yetu ya uchaguzi kwamba vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria vina kwa kipindi kama hiki inapofikia kipindi cha uchaguzi vina haki ya kuja kuchukua fomu kwa wagombea wao ili waweze kupata nafasi ya uteuzi wa kugombea nafasi ya udiwani.
Wao na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumetimiza takwa hilo la kisheria kwa maana kumleta mgombea wetu wa nafasi ya udiwani kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani. Na nishukuru sana msimamizi wa uchaguzi, kiukweli ametupokea vizuri na ametupatia maelekezo ya kutosha, na sisi kama chama tunaahidi kwamba kwa kushirikiana na mgombea wetu tutakwenda kuijaza fomu vizuri na hatimaye kuirejesha kabla ya siku ya tarehe 27 ili tuweze kupata uteuzi. Lakini nichukue nafasi hii kwa kipekee sana niwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza kwa wingi kumsindikiza mgombea wetu, na niahidi tu kwamba kwa kushirikiana na wanachama wote tutahakikisha chama chetu kinapata ushindi wa kishindo. Na kiukweli kabisa hatuna shaka kabisa na ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu tuna mtaji wa kutosha, tuna wanachama zaidi ya 15,000. Maana yake wanachama wote 15,000 wakienda kupiga kura, maana yake sisi tuna uhakika wa kupata ushindi wa kutosha.
Kwa majina naitwa Bruce Boniface Mbabwile, ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Makangarawe. Binafsi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, siku ambayo tumemsindikiza mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Fadhili Awamu Mboga kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Makangarawe. Binafsi niwashukuru sana wanachama wote ambao tumeungana pamoja siku ya asubuhi ya leo kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi hii kwa ndugu yetu kijana wetu Fadhili Mboga. Nina imani kabisa hapa moto ndio umewaka. Leo ni hatua ya kwanza, na hii nina imani kabisa kwa ushirikiano huu ambao wametupa viongozi wa matawi, wametupa mabalozi, wanachama kuelekea uchaguzi huu wa mkuu wa mwaka 2025 kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya bunge na rais. Nina imani kabisa si kijana wangu tu Fadhili Mboga atakayepata kura za kutosha, bali mbunge atakayeteuliwa jimbo la Temeke na kura nyingi kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye kata yangu ya Makangarawe atapata kura nyingi za kutosha. Nina imani kabisa na mambo makubwa mengi mama ameyafanya kwenye kata yetu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kupitia mama, kwa yaliyofanya kwa wana CCM na Watanzania kwa ujumla, atapata kura nyingi. Si yeye, si mbunge wa Chama cha Mapinduzi na diwani kijana wetu. Nina imani kabisa, nipo tayari kumsemea kwenye majukwaa. Tutashirikiana na makamisa wetu kwenye serikali za mtaa, wenye viti wa serikali za mtaa. Mwaka jana wanakumbuka shughuli ilikuwa pevu. Na ninaahidi 2025 mafiga matatu yote yanakwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Kijana hana shida, yuko tayari kwa ajili ya kupambana. Aliulizwa swali kwamba kama kijana, nina imani kabisa watangulizi wako wapo waliofanya, uwezo ukamaliza yote miaka 5. Yapo mengine ambayo wanatakiwa uyaendeleze, lakini kuna mengine ambayo wanatakiwa uyabuni ambayo kuweza kusaidia kata Makangarawe, hususan kama sisi wasimamizi wa ilani, kama mwenyekiti wa chama, msimamizi wa chama, ni lazima tuhakikishe kwamba diwani kijana ambaye amepatikana Makangarawe anakwenda kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili yale yaliyoainishwa kwenye eneo la kata yetu yanafanyika kwa vitendo, sio kwa maneno, sio bra bra. Na sisi chama tuna utaratibu wetu kama chama, akienda vibaya tutamwita kwenye chama, tutamuelekeza nini cha kufanya.
Kwanza kwa jina naitwa Ramadhani Mhina Mfikirwa, ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa huu wa Makangarawe na ni mwenyekiti wa wenyeviti wa kata hii ya Makangarawe. Kwanza binafsi napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuwepo hapa sisi wote wana CCM. Sisi wenyeviti watano wa mitaa yetu binafsi tutashirikiana na mgombea wetu Mr. Mboga diwani kuhakikisha kwanza ile mikopo ya 10% ya kina mama, vijana na walemavu, tutakuwa na unyenyekevu ili kusudi hao watu wapate mafanikio, kwa sababu hii mikopo kwa kweli kwenye kata yetu ya Makangarawe imekuwa chachu na inasababisha hata sisi wenyeviti wa serikali za mitaa tuulizwe maswali kwenye mikutano yetu ya jamii. Kwa kuwa tumepata kijana ambaye ni mchapakazi, na sisi wenyeviti wa serikali za mitaa tunahakikisha kwamba tutashirikiana naye bila matatizo yoyote, na Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tufanikishe jawabu hilo.
Jina langu Zainabu Shafii Chande, kwenye mabano naitwa Juguli Juguli. Mimi nashukuru sana kwa kweli, nadhani sisi wamama tunakuwaga na hamasa sana mambo ya uchaguzi. Tumefanya, tumepigana, lakini huyu kijana kama kaingia, sisi tunachotaka wananchi wote wa Makangarawe, tunachotaka ni maendeleo.
Na tutampigania mpaka patakapofikia. Mwananchi anapenda kitu kidogo tu, yani ni maelewano, yani yale ufanyaji wa kazi. Kwa sababu gani? Mtaani kwetu kuna changamoto chungu nzima, lakini hatukubaliwi swala asipokusimamia kiongozi. Ila ninachoona sisi kama sisi wananchi tutakaa, kina mama, vijana, kufuatana na mambo ya mikopo. Mikopo bado tupo kwenye changamoto. Na swala lingine mheshimiwa, tunaomba kwa ajili ya kuna sehemu zingine kuhusu mambo ya shule, kuhusu sehemu za barabara. Kuna mitaa ingine inakuwa barabara sio nzuri. Yaani mwananchi ukitaka kukaa naye vizuri, naona jamii ukitaka kuijenga, aijenge vizuri tu kwa ajili ya mafanikio. Sisi tutakapokuwa na mafanikio hatuna haja ya kuhangaika leo tumtoe huyu, leo tumpeleke huyu. Na nadhani kijana ndio maana tumeamua kumchukua kijana. Huyu kijana atafanya kazi kwa pamoja na sisi, na tukimwelimisha atakaa sawa. Ninavyomuona namuona hana wasiwasi. Tumuombee tu dua, Mwenyezi Mungu amjalie uchaguzi upite salama. Sisi wote tumemkubalia huyu kijana wetu kwa pamoja.
Kwa majina anaitwa Jamal Mbuzi, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kata ya Makangarawe. Sisi Umoja wa Vijana tunasema na tunaahidi tupo pamoja kama kawaida yetu. Sisi ni kupokea maelekezo yote yanatolewa na Chama cha Mapinduzi, lakini bila kusahau katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima tushinde, lazima tuchukue dola, na tutahakikisha tutafanya siasa za chini za juu, mitaani, vichochoroni, vijiweni, kuwashirikisha vijana mbalimbali na kuhamasisha kwenda kupiga kura za ndio kwa wagombea wote watatu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi kayafanya, tumeona wanavyuo sasa hivi wanapata mikopo mikubwa, mpaka watu ngazi ya stashahada nao wanapata mikopo. Lakini pia sio hivyo tu, mambo mbalimbali Mheshimiwa Rais kayafanya. Mikopo ya asilimia 10 imerudi kwa kasi ya hali ya juu sana. Lakini sio hivyo tu, Mama Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuwezesha vijana katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tukija katika ngazi ya ubunge vile vile tunasubiria jina litakalorudi litapata kura za ndio kwa wingi kutoka katika kundi la vijana. Lakini bila kusahau pia katika mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kutokea ngazi ya udiwani wa kata Makangarawe, ndugu Fadhili Awami Mboga, ni kijana mwenzetu tunamfahamu, mbali na mbali masuala ya kisiasa, ni mdau wa masuala ya elimu. Kwa hiyo tunatumai moja kitu ambacho tunakwenda kuimarisha zaidi ni masuala ya elimu, afya pamoja na ulinzi na usalama. Makangarawe ya enzi hizo na Makangarawe ya sasa ni ya utofauti sana. Kwa hiyo tunaona uongozi madhubuti wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tunasema awamu ya sita ni awamu ya moto. Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Nashukuru sana.